Alafu pia baada ya kuoa, kuendeleza hii ndoa, kuna kuendeleza mapenzi pia.
Mhm.
Na mapenzi hapa sitafsiri kumwambia mtu I love you, I miss you, utaniua, nyonda waini langu.
Ndo basi.
Mapenzi hapa ni ihsan. Ushamuona wewe leo ntatu, akishakulifua dera lake ni hilo hilo alivaa.
Mhm.
Ihsani, kumpenda mke wako, sema hapana, si amevaa siku tatu, nitamnunulia matatu.
Atamnunulia. Ehe.
Umenifahamu? Wamuona mke wako kisimu kimekuwa kieboebo mpaka kutaka kushikwa, apeleka mkono hivi, haishikiki, touch haikubali tena, screen imekwisha.
Kama mhm. Mhm.
Mtafute simu mzuri, naye proud akiwa na wanawake wenzake.
Mhm. Mhm.
Sio ati mtu ana simu iko ndani humnunulii wewe, kazi yako ununua masimu makubwa makubwa, ma Samsung yakitoka, mke wako kuna kieboebo, hata kipigwa simu ambiwa simu yako yalia, sema si yangu hii.
Mhm. Mhm. Anaona haya pia
Hataki kuitoa kwa sababu majukumu wewe umeacha, yani hutaki kumstarehesha mke wako.
Mhm.
Kwa hivyo mtoe pia mahali pazuri, nenda kaangalia mahali gani pazuri ambapo paweza wewe kulipa bei zake zile vitu.
Naam.
Kaangalie ni hoteli gani, ni kefu gani, uende nayo mke wako, naye ajihisi akiona watu pale wamekaa familia kubwa kubwa, naye pia ajihisi kwamba nami pia, sio ione kwenye mitandao tu akaona vinofu watu wala
Mhm. Tena akikwambia nunulie, ah, wewe naye kwani uenda wapi utumie nyumbani eh.
Usimletee. Wajua kuna raha ya kuletewa, kuna sometime mtu aona raha akiletewa, lakini kuna raha mtu kwenda kukufuatia yeye mwenyewe aone vile chinavyokuwa, yani asubiri angele kile kiingia kwenye mafuta, kile chakaushwa, ile keki ya katwa, sio imekatwa imetiwa, ni raha ile kwenda uende naye.
Lakini without us. Mhm. Mhm. Mhm.
Ikiweza kusafiri naye, safiri naye.
Mhm.
Ikiwa una uwezo wa kwenda naye katika mbuga ya wanyama, asimuone punda tu peke yake kwenye TV ama muone ndovu kwenye TV, voi hapo, tukue mwende.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwani shilingi ngapi? Mpesa ngapi? Wala marungi siku ngapi? Sema wiki hii, wiki mbili, misiri pesa za marungi, shika mke wangu, tuenda mbuga ya wanyama mimi nawe.
Sili marungi. Mhm.
Hebu amua, toa ujasiri huo.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo sasa haya mapenzi ukifanya kivitendo, mke mwenyewe atalipa ile ihsani yako.
Mhm. Mhm.
Mume wangu mashallah ambadilika.
Mhm.
Hata kwenye mswala, kila akiswali atakao Mwenyezi Mungu asikubadilishe mwendo.
Atakuwa anakuombea dua.
Sasa asikubadilishe ndo ndoa ya dumu hiyo, kwamba haya akifanya hivi tutaendelea huyu 20, 25, 30, tutazeeka.
Bado. Mhm.
Mnafahamu?
Naam.
Pia mbali na hapo kuendeleza mapenzi, pia watu wafaombee dua, waombeane, swalini usiku.
Mhm.
Kwa nini Mola wangu mimi nateta na mke wangu kitu kidogo tu, mimi hasira, Mwenyezi Mungu niondoshe na mimi hizi hasira.
Mhm.
Mke wangu pia pengine hasikii ninavyomwambia, hanitii. Muombe Mwenyezi Mungu, sio kila kitu yani utumie nguvu zako.
Mhm.
Kuna zingine haziwezi kubadilika mpaka umuombe Mungu.
Mhm.
Hata kama nkuja pengine pale kuna hasadi imeingia, kama nkuita watoto wa madrasa waje wasome, kama nyinyi wenyewe pia kaeni musome.
Naam. Mhm.
Kuna watu Qurani hawaigusi mpaka Ramadhani.
Mpaka Ramadhani.
Hata kuna mtu mwingine, kuna bwana mmoja anatolea story, alikwenda kusoma Ramadhani, aliitwa mahali fulani kwenda kusoma, akaona pesa mezani, katika meza huyo jamaa, akachukua kazitia kwenye msohafu alipotoka.
Naam. Mhm.
Sasa mke wake akasema, akamwambia mke wake, kuna pesa hapo mmeziweka, zichukue tumpe shekhe kwenye meza.
Mhm.
Akaenda pesa hakuna.
Mhm.
Shekhe amezitia kwenye nini? Msahafu amefunga, akaweka pale kwenye showcase la TV. Yule akasema hakuna, hakuna pesa. Pesa niliweka pale shilingi 2000 hakuna.
Mhm.
Mume akasema haina shida, akatoa zake. Sasa akawa wana wasiwasi, hakuna mtu mwingine alioingia, itakuwa ni nani aliochukua? Ni shekhe, lakini wao wameheshimu, ni shekhe wa msikiti wao, hawawezi kumwambia.
Atake.
Umeona? Sasa ukakaa muda mwingi mpaka wakasema basi tumsamehe nini, lakini mambo yao yalikuwa vizuri, yalikuwa vizuri wakati huo.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kisha akakatika, akasema umeona ule shekhe mbile mwizi tu, lakini akisoma yule mambo yake hapa nyumbani huwa vizuri, yani uleta baraka sana.
Itakuwa vizuri. Mhm. Mhm.
Tumwite tena. Walipomwita kwa Ramadhani ishapita kama miezi kadhaa hivi, yule shekhe akamwambia, kwani mimi nitakuwa kazi yangu nikija kusoma tu kukiharibika?
Mhm. Naam. Mhm.
Akasema la shekhe bwana, tulia baraka, watu wapenda wewe si nini nini. Akamwambia, nyinyi shida yenu hapa si mimi kuja kusoma, shida yenu ni nyinyi hamtaki kusoma Qur'ani hapa ndani ya nyumba. Nyinyi ndio hizi shida zote ambazo zatokea hapa nyumbani.
Mhm.
Wewe huelewani na mke wako, huelewani na mume wako, huelewani na watoto wako, nyumbani hamsikizani, hamsomi Qur'ani, yani hakuna ibada inayofanyika hapa.
Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Twasoma. Akaambia hamsomi, mchukulie ule mswahafu.
Mhm. Mhm.
Sasa akamwambia wewe katika huu mswahafu mimi nahitimisha kila mwezi mimi mswahafu.
Mhm. Mhm.
Akamwambia kama hitimisha kwenye kila mwezi mletee ule mswahafu.
Mhm.
Ukachukua ule mswahafu.
Mhm.
Akamwambia Juzul Baqara ushamaliza eh.
Mhm.
Ya pili sayaqulu sufaha, akasema nishamaliza pia.
Mhm.
Akamwambia mpaka Suratun Nas, akafungua Suratun Nas. Akamwambia mpaka Suratun Nas nishamaliza.
Mhm.
Akamwambia basi mimi pesa zako niliweka kwenye Suratul Kahfi 2000.
Mhm.
Ah, Sheikh utanambia. Akamwambia zile ukaweka mezani siku ile kwa utafuta. Mimi nilisikia mwanong'ono na mke na mumeo kwamba pesa ile mezani, basi mimi nilituka kwenye msahafu kuangalia matatizo yenu yataondoka ama yaondoki.
Mhm. Mhm.
Kumbe haiwezi kuondoka kwa sababu hamusomi. Na wameniambia kila mwezi wahitimisha.
Hamsomi.
Sasa kwa ufupi, ala kulli hal ni kwamba watu wafanye ibada ndani ya nyumba, yani kwa dua zile wazete dua, adhkari zile za usubuhi, za jioni.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Wao wenyewe pia waamue kama kuswali usiku, wahimize na watu.
Mhm. Mhm.
Wajua nyumbani pia kama kuna mtu mmoja tu haswali nyumbani kwenu, ikiwa kwenye nyumba mtu mmoja tu haswali, haiweza kuleta ukorofi, hamtaamini pale ndani ya nyumba.
Mhm. Ni kweli.
Kwa hivyo hii ibada pia watu wahimizane.
Mhm.
Pia kuna mambo mengine hawawezi kuondoka mpaka watu wasaidiane.
Mhm.